Jua kuelewa, watu huelewa mara nyingi. Inaweza kuwa nimeongea hivi umenielewa, lakini hauko tayari na ombi langu. Ningependa pia uniambie na nijue pia hisia zako ziko wapi.
Subiri, jibu lako utapata.
Sawa, mimi nimekuelewa, nitasubiri, ila usinicheleweshe na natarajia jibu zuri kutoka kwako.
Okay, sawa.
Shambani kutafuta mboga ili nikauze sasa sijui kama nitapata chochote kama nitampata wapi huyo mtoto. Lakini nitaenda angalia kule kwa jirani akaniuzie, nitakuja mlipa chochote tu ile kitu. Nitakuja mpa chochote kitu ili akauze na yeye apate. Haya. Hebu kuja hapa wewe mtoto, nikwambie siku kabisa.
Wewe vipi? Mbona umekuja na nguo za kazi katika mazingira haya?
Dako.
Msaada gani?
Ile kazi ulionituma ni ngumu sana mkuu. Ule mtu ana nguvu za ajabu sana mkuu.
Kumdhibiti?
Ndiyo mkuu.
Eh, huyu mtoto sasa anataka kunipanda kichwani huyu.
Ngoja kwanza, atanijua huyu mtoto. Anataka kunipanda kichwani huyu mtoto namuona.
Hebu nipate.
Ana kitambaa cha kichwa. Utaenda pale, ukienda pale atajitokeza. Akijitokezea pale utapambana naye. Ukipambana naye pale, ukiona sana kuzidi nguvu, utachukua hii dawa. Ukichukua hii dawa utampulizia. Ukimpulizia hii dawa atashindwa tena nguvu, atakuwa hana nguvu tena. Ushaelewa?
Sawa mkuu.
Ehe. Utampata pale, umfungue kile kitambaa, utakuwa tumemzidi nguvu. Shika hii dawa, ni ya kwako, hii dawa. Kinga yako hiyo.
Asante mkuu.
Haya.
Acha niende mkuu.
Kila la heri.
Uzima.
Haya, uzima ni mwingi hapa sijui kwako.
Ah, salama. Potea maana wajua kupotea wewe.
Na mi niko tu, wajua toka juzi naumwa.
Na mbona hata uniambii shoga yangu?
Tulia. Naomba unisaidie.
Kutoka kwa
Alirudije yule mtoto? Ila nilihakikisha nimempiga. Nilihakikisha mwana yule pale. Lakini
Umepata nini hapa?
Ulirudije hapa?
Unadhani ulipochukua kitambaa changu ndipo ulichukua nguvu zangu zote?